Asili ya semina hii ni kuwaita waamuzi kwa pamoja kujiandaa na mzunguko wa pili wa NBC Premier League. Na haya mambo tunayofanya hapa ni mfumo wa TFF na bodi kwa kushirikiana na kamati ya waamuzi kuhakikisha kwamba waamuzi wake wanapata elimu nzuri kwa wakati mwafaka ili kuondoa changamoto au sitofahamu iliyojitokeza wakati wa mwanzo wa ligi. Na haya mambo tunayofanya hapa ni huwa tunapopata nafasi wakati wowote tunawaita kwa jambo hili. Kwa asili ya hii semina hapa ni kuhakikisha kwamba waamuzi wanajiandaa kwa NBC Premier League awamu ya pili.
Kama kamati mmekuwa wazi sana. Mwamuzi anapofanya vibaya mmekuwa mkisema kwa uwazi, lakini pia anapofanya vizuri mnakuwa mkipongeza. Labda sasa tunavyoelekea kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC, matarajio baada ya semina hii ni vitu gani?
Matarajio yetu kwanza sisi kama kamati TFF na bodi ni kufanya vizuri zaidi, na ndio lengo letu hasa. Sasa tunajaribu sana kuwa nao hawa watu ili kuondoa hofu na sintofahamu walionayo pamoja na makosa ya binadamu, lakini wahakikisha kwamba wanafanya kazi za watu vizuri, kwa sababu hao ndio wenye mamlaka ya kuleta burudani na kuamua haki ya timu ifanye vizuri. Kwa hiyo ndio lengo letu na matarajio yetu ni hayo.
Vipande vya video ambavyo vimekuwa vikionyesha pale waamuzi wanapofanya vizuri na hata pale ambapo wanafanya makosa ni sehemu ya semina hii leo na kuendelea.
Ni hakika hilo ndio moja ya somo katika hili jambo, vya humu ndani mpaka nje ya nchi, na walimu wetu watakusanya mengine yote ambayo yanaweza kuwa yamo katika vitabu na yatakavyoona jinsi itakavyoelekeza sheria na kanuni zake kuelekeza waamuzi wetu hilo.
Kwa kifupi, kwenye upande wa waamuzi tuko wapi sasa hivi na tunaendeleaje?
Kwa sasa hivi kwenye swala la waamuzi tuko juu sana, kwa sababu ligi ya Tanzania ni katika ligi bora katika Afrika, na moja ya ligi katika bora katika Afrika ina maana usimamizi ni mzuri ambao ni TFF na bodi yake, lakini pia waamuzi. Na unaona kwa sasa hivi waamuzi wanavotoka nje kwenda kuchezesha na wanaochezesha kwa kiwango cha juu sana, na hata tulionao ndani. Kweli makosa yapo, hatukatai, ni changamoto za mpira kama timu inavyokosa penalti, inavyokosa goli na nini, lakini pia kabisa kwamba waamuzi sasa hivi wanafanya kazi nzuri na wako katika nafasi nzuri sana na kiwango kibora kabisa cha uchezeshaji sasa hivi.
Jana tulikuwa na viongozi wa TFF, tulikuwa na kikao nao kuhusu masuala mbalimbali ya namna ya uendeshaji wa ligi na jinsi gani tunaendelea kuboresha maendeleo ya mpira wa miguu nchini. Kwa hiyo katika kikao kile tukaja kujua leo kuna hii semina hapa inaendelea na kuna mgeni alikuwa ameandaliwa, mimi nikasema hapana, naomba niende mimi. Kwa hiyo jamani, nimejialika. Na nawashukuru TFF kwa kunikubalia kuja hapa kuongea na hadhira hii ya vijana wadogo zangu ambao wanatusaidia katika shughuli hii ya uendeshaji wa mpira wa miguu nchini. Kwa sababu mpira wa miguu na elements nyingi, sio mpira wa miguu tu, michezo ina vitu vingi, lakini ndani yake kuwapo madrivers wanaoifanikisha hili shughuli iende vizuri. Baada ya kumshukuru Mungu, lakini pia nichukue nafasi hii kupongeza. Na wapongeza TFF na bodi ya ligi kwa kuorganize hii course, kwa sababu wanasema tunajifunza kila siku. We learn every day. Ukisema umemaliza kujifunza basi wewe ni kama vile umekufa, kwa sababu mtu kama unaishi kila siku lazima uendelee kujifunza. Na kupata kozi kwa mara ya kwanza, ukapata cheti, ukapata leseni, ukapata nini, sio kwamba ndo mwisho wa wewe kuendelea kujifunza. Matukio yanabadilika kila siku, sheria zinabadilika kila siku, lakini experiences pia zinabadilika kila siku. Ulivyokuwa unakitafsiri leo sivyo kinavyotakiwa kutafsiriwa kesho, au unavyokielewa wewe inawezekana mwenzako alikielewa tofauti. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kozi kama hii, na ndio maana nachukua fursa hii kuwapongeza TFF na bodi ya ligi kwa kuona umuhimu wa kuiandaa hii kozi. Niwapongeze sana. Lakini pia niwapongeze waamuzi wetu mlioko hapa kwa sababu mmeitikia, mmekubali kuja. Na najua mmekubali kuja kwenye hii kozi kwa sababu mnajua umuhimu wa kuhudhuria hii kozi. Mngeweza kuamua kuachana nayo mkabaki huko mliko tukakosa waamuzi. Kwa sababu pia sisi tunawahitaji nyie na nyie mnatuhitaji sisi. Yaani tunahitajiana wote. Kwa maana ya wadau wa mpira tunahitaji waamuzi sisi na shirikisho linawahitaji nyie, nyie mnalihitaji, na sisi wadau serikali tunawahitaji na nyie mnahitaji serikali muda mwingine wasaidie kwenye mambo yenu, lakini na wadau wote wa mpira wa miguu nje wanahitaji, tunahitajiana. Kwa hiyo mngeweza kutokuja wote kwa pamoja, alafu ingekuwaje hapa leo tungekuwa tunamuaddress nani au nani angetusaidia kuboresha mpira wetu wa miguu? Kwa hiyo niwapongeze pia na nyie kwa kukubali kuacha shughuli zenu nyingine na kuona kwamba shughuli hii ni kipaumbele kwenu kwa sababu ya passion mlionayo kwenye michezo.
Asili ya semina hii ni kuwaita waamuzi kwa pamoja kujiandaa na mzunguko wa pili wa NBC Premier League. Na haya mambo tunayofanya hapa ni mfumo wa TFF na bodi kwa kushirikiana na kamati ya waamuzi Kuhakikisha kwamba waamuzi wake wanapata elimu nzuri kwa wakati mwafaka ili kuondoa changamoto au sintofahamu iliyojitokeza wakati wa mwanzo wa ligi. Na haya mambo tunayofanya hapa ni huwa tunapopata nafasi wakati wowote tunawaita kwa jambo hili. Kwa asili ya hii semina hapa ni kuhakikisha kwamba waamuzi wanajiandaa kwa NBC Premier League awamu ya pili.
Kama kamati mmekuwa wazi sana. Mwamuzi anapofanya vibaya mmekuwa mkisema kwa uwazi, lakini pia anapofanya vizuri mnakuwa mkipongeza. Labda sasa tunavyoelekea kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC, matarajio baada ya semina hii ni vitu gani?
Matarajio yetu kwanza sisi kama kamati TFF na bodi ni kufanya vizuri zaidi, na ndio lengo letu hasa. Sasa tunajaribu sana kuwa nao hawa watu ili kuwaondoa hofu na sintofahamu walionayo pamoja na makosa ya binadamu, lakini wahakikisha kwamba wanafanya kazi za watu vizuri, kwa sababu hao ndio wenye mamlaka ya kuleta burudani na kuamua haki ya timu ifanye vizuri. Kwa hiyo ndio lengo letu na matarajio yetu ni hayo.
Vipande vya video ambavyo vimekuwa vikionyesha pale waamuzi wanapofanya vizuri na hata pale ambapo wanafanya makosa ni sehemu ya semina hii leo na kuendelea.
Ni hakika hilo ndio moja ya somo katika hili jambo, vya humu ndani mpaka nje ya nchi, na walimu wetu watakusanya mengine yote ambayo yanaweza kuwa yamo katika vitabu na yatakavyoona jinsi itakavyoelekeza sheria na kanuni zake kuelekeza waamuzi wetu hilo.
Kwa kifupi, kwenye upande wa waamuzi tuko wapi sasa hivi na tunaendeleaje?
Kwa sasa hivi kwenye swala la waamuzi tuko juu sana, kwa sababu ligi ya Tanzania ni katika ligi bora katika Afrika, na moja ya ligi katika bora katika Afrika, ina maana usimamizi ni mzuri ambao ni TFF na bodi yake, lakini pia waamuzi. Na unaona kwa sasa hivi waamuzi wanavotoka nje kwenda kuchezesha na wanachezesha kwa kiwango cha juu sana, na hata tulionao ndani kweli makosa yapo, hatukatai, ni changamoto za mpira kama timu inavyokosa penalti, inavyokosa goli na nini, lakini pia kabisa kwamba waamuzi sasa hivi wanafanya kazi nzuri na wako katika nafasi nzuri sana na kiwango kibora kabisa cha uchezeshaji sasa hivi.
Jana tulikuwa na viongozi wa TFF, tulikuwa na kikao nao kuhusu masuala mbalimbali ya namna ya uendeshaji wa ligi na jinsi gani tunaendelea kuboresha maendeleo ya mpira wa miguu nchini. Kwa hiyo katika kikao kile tukaja kujua leo kuna hii semina hapa inaendelea na kuna mgeni alikuwa ameandaliwa, mimi nikasema hapana, naomba niende mimi. Kwa hiyo jamani, nimejialika. Na nawashukuru TFF kwa kunikubalia kuja hapa kuongea na hadhira hii ya vijana wadogo zangu ambao wanatusaidia katika shughuli hii ya uendeshaji wa mpira wa miguu nchini. Kwa sababu mpira wa miguu na elements nyingi, sio mpira wa miguu tu, michezo ina vitu vingi, lakini ndani yake kuwapo madrivers wanaoifanikisha ili shughuli iende vizuri. Baada ya kumshukuru Mungu, lakini pia nichukue nafasi hii kupongeza. Na wapongeza TFF na bodi ya ligi kwa kuorganize hii course, kwa sababu wanasema tunajifunza kila siku. We learn every day. Ukisema umemaliza kujifunza basi wewe ni kama vile umekufa, kwa sababu mtu kama unaishi kila siku lazima uendelee kujifunza. Na kupata kozi kwa mara ya kwanza, ukapata cheti, ukapata leseni, ukapata nini, sio kwamba ndo mwisho wa wewe kuendelea kujifunza. Matukio yanabadilika kila siku, sheria zinabadilika kila siku, lakini experiences pia zinabadilika kila siku. Ulivyokuwa unakitafsiri leo sivyo kinavyotakiwa kutafsiriwa kesho, au unavyokielewa wewe inawezekana mwenzako alikielewa tofauti. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kozi kama hii, na ndio maana nachukua fursa hii kuwapongeza TFF na bodi ya ligi kwa kuona umuhimu wa kuiandaa hii kozi. Niwapongeze sana. Lakini pia niwapongeze waamuzi wetu mlioko hapa kwa sababu mmeitikia, mmekubali kuja. Na najua mmekubali kuja kwenye hii kozi kwa sababu mnajua umuhimu wa kuhudhuria hii kozi. Mngeweza kuamua kuachana nayo mkabaki huko mliko tukakosa waamuzi. Kwa sababu pia sisi tunawahitaji nyie na nyie mnatuhitaji sisi. Yaani tunahitajiana wote. Kwa maana ya wadau wa mpira tunahitaji waamuzi sisi na shirikisho linawahitaji nyie, nyie mnalihitaji, na sisi wadau serikali tunawahitaji na nyie mnahitaji serikali muda mwingine wasaidie kwenye mambo yenu, lakini na wadau wote wa mpira wa miguu nje wanahitaji, tunahitajiana. Kwa hiyo mngeweza kutokuja wote kwa pamoja, alafu ingekuwaje hapa leo tungekuwa tunamuaddress nani au nani angetusaidia kuboresha mpira wetu wa miguu. Kwa hiyo niwapongeze pia na nyie kwa kukubali kuacha shughuli zenu nyingine na kuona kwamba shughuli hii ni kipaumbele kwenu kwa sababu ya passion mlionayo kwenye michezo.